Binafsi yangu I have never seen him happier katika klabu ya Yanga, katika jezi ya Yanga kama sasa hivi.
Ehe. We.
Trust me, kwenye michezo miwili iliyopita anaonekana kuwa Chama anayecheza with freedom na happiness kubwa. Kwa hiyo ni games ambazo zimemruhusu yeye kuishi kwenye hayo mazingira pia.
No, naomba samani. Nataka uiweke kwa Kiswahili kwamba hujawahi kumuona Chama?
Okay.
Nataka nikuelewe.
Haja. Sawa. Mimi binafsi yangu sijawahi kumuona Chama katika jezi ya Young Africans akiwa mwenye furaha kama alivyo hivi sasa.
Kwamba
Bwana yeye.
To be honest, ndani ya hizi mechi mbili zilizopita anaonekana
yani ndani ya mechi mbili tu hizo Chama ni vicheko tu yani.
anafurahi zaidi. Angalia akifunga kuna ile style yake ameshakuja nayo mpya, anagusa huku na huku, unajua yani he looks happy.
Akifunga anacheza.
Alafu hata kundi kubwa la wachezaji wa Young Africans kuna namna naona they give him respect ambayo hatukuiona before.
Wanamsupport.
Sasa hivi akifunga goli kila mtu anakwenda anataka kushangilia naye kwenye namna ile ambayo hata kama amechelewa kufika kabla ya wenzie, naye anataka kufanya naye. Leo tumemwona Ikangalombo amechelewa kufika, dance imeshafanyika, naye anataka, unajua.
Kumuonye ya.
Kwa hiyo it tells you pia michezo ya namna hii ambayo haina uzito mkubwa wa pressure inawapa pia morali wachezaji, kwa maana ya mtu kama Chama ambaye alikuwa down kwenye season nzima,
Nataka kudance.
Peter.
maybe anawezekana kawa ni unajua silent weapon ya Young Africans kwenye mchezo dhidi ya Simba. Pengine pia hata yeye mwenyewe amefanya kuwa personal, kuwa personal agenda, unajua personal vendetta dhidi ya Simba, kwamba kwa sababu mlivyonia vendetta revenge kaka, unaona kwamba kwa jinsi ambavyo mimi na nyie tuliagana na kwa jinsi ambavyo mimi mlinisema, I'm going to make sure Yanga inachukua kikombe dhidi yenu, kwa sababu ni siku ambayo Simba wanaweza kuwapigia makofi Yanga kwa kutoa kikombe ama Yanga kuwapigia makofi Simba kwa kutoa.
Vendetta tena.
Kwa hiyo what better, yani itakuwa ni better way kwa Chama kuweza kuwarejeshea mzani huo, sababu kuna baadhi ya maneno yalitoka baada ya kumwaga. Kwa hiyo
Kwa hiyo umegusia mechi mbili namna ambavyo umezungumzia morali. Yaani mechi mbili ambazo zimebadilisha personality za baadhi ya wachezaji.
kwenye engo ya morali of course, yeah. Kwa hiyo kwa Yanga ina huo mlengo.
Ikiwemo mchezaji mkubwa kwa Chama, kwa sababu Chama unajua kwa Yanga Aziz Ki amekuwa starman kwenye dabi za Kariakoo, lakini hayupo.
Of course.
Chama anakuja kuonekana.
Ni kama mzigo unahamia kwa Chama. Nafikiri ndicho ambacho pia anakikaribisha kama pressure kwa jinsi ambavyo tumemwona hivi karibuni.
Vice versa inawezekana ikatokea puani vile vile.
Of course, yeah, inawezekana.
Lakini kwenye hiyo hoja ya morali, nadhani kuna engo ambayo mimi naiona.
Yeah.
Ukiangalia nadhani ndo katika hii misimu labda 10 iliyopita, hii ndio mechi ya Simba na Yanga ya mwisho ya ligi ambayo inakuwa kama fainali. Sijui umeelewa?
Yeah.
So maanake ni nini? Simba anaingia kwenye dabi akiwa anahitaji matokeo ya aina moja tu. Yaani ili abebe ubingwa, Simba yeye anahitaji matokeo ya aina moja.
Tamu hiyo.
Ashinde tu, unaelewa?
Full stop.
Ndio anachukua ubingwa. Yanga kwa upande wake anahitaji matokeo ya aina mbili ambayo yanamweka safe kwenye ubingwa. Sare
Au ushindi.
au ushindi. Maana yake ni kwamba Yanga ana edge, yani ana advantage kuelekea mchezo. Sijui umeelewa? Lakini katika engo nyingine, huyu Yanga huyu kwenye dabi kati ya yeye na Simba mechi 5 zilizopita, yeye ametoka mbabe msimu huu tu. Kwenye ngao ya jamii, kwenye mechi ya ligi amemfunga Simba.
Sahi.
Kwa hiyo yeye akiangalia track record yake dhidi ya mpinzani wake na msimamo sasa hivi wa ligi ulivyo, akiangalia kikosi chake, anaona kabisa nina nafasi kubwa. Atadraw morali yake kutokea kwenye matokeo yaliyopita. Atadraw morali yake kutokea kwenye options ambazo yuko nazo kuelekea mechi ya fainali ya ligi, kwamba mimi hata sare napita naenda nachukua ubingwa, ushindi nachukua ubingwa. So yeye anaingia kwenye mechi kuzuia tu Simba asipate ushindi, unaelewa? Lakini kuna engo moja pia najaribu kuiona, inawezekana ikawa affect Yanga kwa upande mmoja ama mwingine. Hamdi hajawahi kucheza mechi yote ya dabi, hajui mazingira, hajui namna ya kuendo dabi, umeona?
Dabi ya Kariakoo by the way.
Dabi ya Kariakoo ina mazingira yake, umeelewa? Kwa hiyo ninatazama huu mchezo ambao yes, Yanga anaweza kawa na advantage ya kupata morali, kupata matokeo mazuri kupitia records za matokeo aliyopata nyuma, kupitia namna ambavyo ameweza kuziendo dabi za hivi karibuni, lakini pia katika engo nyingine inawezekana Yanga akastruggle kutokana na kocha wao kutokuwa na experience ya dabi ya Kariakoo. Ndio maana inaitwa dabi ya Kariakoo, kuna mambo yake, unadili nayo vipi?
Tarejea hapo kuelekea dabi ya Kariakoo. Bwana, hii ni Sports Extra Clouds FM kuelekea dabi ya Kariakoo. Tunaendelea kufanya uchambuzi hapa na wewe tuambie mazingira haya ni timu ipi unaiona ni favorite kuelekea kwenye dabi ambayo mwisho wa siku Itakwenda kuamua championi wa msimu wa 2024 2025. Mechi itapigwa tarehe 25, siku ya Jumatano 2025.
Sasa
Jumatano Juni 25 2025.
ehe. Ikatokea mtu akafungwa tano, itakuwa sare sare maua.
Bwana, kukumbusha saa ya kwanza inakwenda kutamatika namna hiyo, bado tunaendelea kuimulika dabi ya Kariakoo. Super Sunday Jackpot ipo leo Jumapili, special sana kwa ajili ya wapambanaji wote. Mchongo Pesa imeweka mezani kupitia ile budget yenyewe, ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Yes.
Waziri wa fedha ametukabidhi kitita hapa.
Kani Mbaruku hana baya, waziri wa fedha.
Ndio waziri mwenyewe. Washindi leo wamesema ni 100, kila mmoja akunje milioni 2 fresh kabisa, lakini atakayepokea ni yeye ana utofauti, huduma ya tofauti.
Ewa.
Unachukua milioni 2 lakini pia unapata na boda boda yenye logo ya Clouds Radio ya watu.
Bana, na tulitoa hapa faida za kuwa na logo ya Clouds kwenye pikipiki yako kama unaitumia kwa biashara.
Yaani hata upigi kelele wala honi, unaitwa tu, wanakuja
Watu wanakuja tu. Bana, nafasi adhimu sana hii.
kabisa. Ramani ya vita iko mezani hapa. Wakati tunaendelea kutafakari kuhusiana na dabi ya Kariakoo, wekeza sasa buku yako kwa sababu unaweza kubadilisha maisha yako. Kama unatumia Vodacom M-Pesa, unabonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua 4, lipia kwa M-Pesa, chagua 4, weka namba ya kampuni 32 13 33, namba ya kumbukumbu, weka neno pesa, kiasi cha kuwekeza ni 1000, unaweka namba ya siri, bonyeza 1 kuthibitisha. Kwa Yas, huduma za kifedha ni Mixx by Yas, unabonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua 4 kulipia bei, chagua 3, unaweka namba ya kampuni 32 13 33, namba ya kumbukumbu, weka neno pesa, kiasi cha kuwekeza ni 1000 tu. Usisahau kuweka namba yako ya siri, halafu usisahau kubonyeza 1 ili kuthibitisha muamala wako. Kwa Airtel, huduma za kifedha ni Airtel Money, bonyeza nyota 150 nyota 60 alama ya reli, chagua namba 5 kulipia bili, chagua 4, weka lipa namba 32 13 33, namba ya kumbukumbu, weka neno pesa, kiasi cha kuwekeza 1000, unaweka namba ya siri, bonyeza 1 kuthibitisha. Kwa Halotel, huduma za kifedha ni HaloPesa. Kumbuka ni kubonyeza tu nyota 150 nyota 88 alama ya reli, chagua 4 kulipia bili, kisha unachagua 3 kuweka namba ya biashara, weka 32 13 33, namba ya kumbukumbu unaulizwa pale, usisahau kuweka neno nini, pesa.
Pesa, pesa.
Usisahau kuweka kiasi ambacho ni buku, unaweka namba ya siri, halafu unabonyeza 1 kuthibitisha.
Buku tu.
Kinachosalia hapo ni kuendelea kumwomba Mungu, kwa sababu utakuwa umetimiza wajibu wako. Sio unaomba Mungu alafu unamwachia.
Tenda kwanza wewe eneo lako. Yaani bahatisha kwanza ili bahati ije.
Tafuta wewe kuwa sehemu, yani ili uwe na bahati.
Kwa sehemu ya mchakato wa bahati kuja. Jamani.
Au sio bwana? Kwa hiyo bado tupo tunaendelea kumulika dabi ya Kariakoo. Sports Extra Clouds FM ya Augustine Malusu, Eric Matarajio, David Kampista. Endelea kubaki nasi.
88.1 Clouds FM Mwanza. Karibu katika msimu wa tatu wa Tanzania Digital Marketing Summit na kwa mara ya kwanza tunawaweka katika jiko moja wataalamu wa masoko na wataalamu wa mawasiliano na mahusiano kwa umma. Ni tarehe 26 mwezi wa 6 2025 katika
Yanga hawajabadilisha sana timu yao kwa misimu mitatu kwa maana kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kuna namna fulani kidogo kuna uchovu kwenye backline, Kibwana, Job, Baka and of course Kibabage.
Kibwana kwanza kuwa anacheza, alikuwa ni yao.
Sawa, sawa, sawa. Lakini sasa yani kwa mfano una wanajeshi watano, mmoja akikosea wote wamekosea.
Si yao ambao hayupo by the way. Yeah.
Sasa kuna mafani nishati kidogo sio bora kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita, lakini pia kwenye eneo la kiungo cha ukabaji Khalid Aucho is not the same man kwenye namna ya kukimbia kuweza kucover spaces, bila kumsahau pia Mudathir. Naona kidogo this time ama msimu huu kidogo naye ana struggle kwenye namna ya kuweza kurecover akiwa anafanya jukumu lake la box to box midfielder, japokuwa Duke Abuya yupo, kwa hiyo kuna good news hapo, na ninaamini Duke Abuya na Aucho ndio ambao wataanza kama viungo wa chini kwa upande wa Young Africans kwenye formation ya 4-2-3-1.
Wow.
Ninaamini hivyo, naamini hivyo. Na Mudathir anaweza kuanzia bench in my opinion.
Mudathir anacheza position ipi?
Na trust me.
We. Wananchi watakupiga bao unajua.
Sawa, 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 sawa.
Kwanza leo amepumzishwa unajua.
Sawa, sawa.
Wewe unadhani Yanga Abdi aende na
Yaani yupi ni better fit? Yaani idea ni moja. Yupi ni, na kwa nini nasema hivyo kabisa? Mtu anaweza kuuliza kwa nini nasema Yanga uwezo wao kurecover spaces wakiwa hawana mpira inawezekana ikawa ni shida.
Yeah. Okay.
Ni kwa sababu ya ubora, ndipo ambapo ubora wa Simba ulipo. Simba ni timu ambayo yes, wanaweza wakabuild kutoka nyuma taratibu wakahama kwenye umbo lao lile la 3-2 ama 2-3 whatever, but the idea is Simba kwenye transitions ukienda kuwashambulia wakaupata mpira ama wakiweza kuupata mpira na wakaufikisha kwenye hafu yako na bado ukashindwa cover spaces zinavyopaswa, ukawaachia nafasi, ukawapa split seconds za ziada, Mpanzu kuwa kwenye mpira kwa nafasi kwa dakika zaidi ya moja, Kibu Denis kupata ruhusa ya kuzurura na mpira kwa sekunde za ziada, Jean Charles Ahoua kupata sekunde za ziada ya kuzurura na mpira, lakini pia hata spidi ya Mukwala inawezekana ikawa tatizo kubwa sana, kwa sababu hawa ni watu ambao matumizi yao ya mbio, matumizi yao ya kuficha mpira ama niseme utumizi wao mzuri wa mpira katika kuficha na kuweza kusaidia timu kutengeneza mashambulizi imekuwa ni efficient sana kwa Simba kuweza kushinda michezo mingi msimu huu ama kutengeneza nafasi. Shida moja tu ni kwamba hawajakuwa bora sana kwenye kuzitumia hizo nafasi, lakini kwenye idea ya creativity na kwa jinsi ambavyo Yanga unaangalia pace yao kwenye kuzuia, unaona kabisa kwamba ni eneo ambalo Yanga wanapaswa kuifanyia kazi. Aidha watapo stretch kwenda kushambulia pale pana idadi kubwa ya walinzi ambayo inabakia, kwa maana kwamba una watu 10 kama outfield players, watu labda wanne waende wapush juu kushambulia, watu sita wabaki nyuma, ama watu sita waende, watu wanne wabakie. Kwa hiyo unatengeneza structure ambayo utakuwa na namba sahihi ya watu ambao watakuja kuzuia dhidi ya front four ya Simba ambayo itakuja kwenye transition dhidi yako, kwa sababu mind you Simba wako na better speed kwenye mazingira yote hayo, kuanzia kwenye eneo la kiungo. Pia nafikiri Kagoma ana speed zaidi kuliko ile ambayo nishati wanaiproduce msimu huu Aucho pamoja na Mudathiri, huo ndio uhalisia. Lakini the only case ni maybe kwa Ngoma. Ngoma hana speed ile, but kwa sababu around yeye kuna watu wengi wanakimbia, Mohamed Hussein Shomari anakimbia, Hamza pia na yeye obviously leo alikuwa amepumzishwa. Chamu kama ataanza the same scenario pia naye anaonekana bado ni fit kuliko most of the players wa Yanga ambao sio wabaya, ila ni kama kidogo msimu huu hawajakuwa na mrejesho wa hicho kitu. Kwa hiyo for me mchezo unaweza kuamuliwa kwenye hizo moments. Kama Yanga watakuwa ni timu ambayo itafunguka sana, alafu wakawa wavivu kurejea kuzuia kama ambavyo baadhi ya michezo imeonekana kuwepo huo mrejesho kwa huu msimu, inawezekana ikawa ni eneo ambalo Simba wataliexploit na kuweza kuwaadhibu. Lakini kwa upande wa Simba Sports wenyewe nafikiri udhaifu wao mkubwa ni jinsi ambavyo wana react, nafikiri wakiconcede ama wakitangulia kwenye michezo. Na Yanga is a free scoring team. Actually leo nafikiri wamefikisha magoli takriban mangapi, 78 kama 81 actually.
81.
81 kwenye msimu. Ni timu ambayo inafunga sana magoli, which means kama wakiwatangulia kuwafunga Simba alafu Simba wakawa na reaction yao ambayo tumeiona wakitangulia kwenye baadhi ya michezo msimu huu, itakuwa ni build down, itakuwa ni game ambayo itaisha mapema sana. Kwa hiyo how to remain positive, nafikiri kwa Simba is more mentally. Naamini wana timu ambayo ina nishati ya kupambana na Yanga kwa dakika zote, kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka ndani ya kiwanja, lakini kisaikolojia watabaki kwenye mchezo wakipata setback, let's say dakika 15 za kwanza wakaconcede, watabakia kwenye game ama ndo watapoteana. Nafikiri ni jambo la msingi sana kwa Simba kuweza kulifanyia kazi.
Kwa upande wangu kuna mambo kama matatu ambayo nayaona kuelekea hii dabi kiufundi. Jambo la kwanza ni udhaifu wa Simba wakikutana na timu ambayo inafanya high pressing. Tumeona Simba alipokuwa anacheza na Berkane alikuwa na struggle sana, na sio Berkane tu, hata Stellenbosch alimuuliza maswali magumu sana Simba wakati wao timu pinzani ambayo anacheza na Simba wakiutaka mpira kutokea kwenye half yao ambao wanafanya build up.
Sahihi.
Kwa hiyo nachokiona kwanza, hiyo ni task ambayo Yanga wanaiweza, uwezo wao kupress, wana resources, kwa maana wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya pressing kwa usahihi. So swali la kwanza ambalo Simba anaenda kuulizwa, je, unaweza kuhimili pressing yangu? Nikija kwenye zoni yako utaweza kupersist, sijui umeelewa?
Yeah. Contain.
Kwa hiyo yeah, kucontain pressing yangu. Na kitu ambacho kinafanya Simba wanakuwa dhaifu ni kwa sababu huu ni ukweli, Kagoma ni mchezaji mzuri, sawa, timu inapokuwa ina mpira sasa, lakini yeye akiwa na mpira, mchezaji anakuja mpinzani, kwa mfano sasa ndo Mudathir anampress, anakuwaga sio mzuri sana
Kuhimili.
kuhimili mashambulizi. Yeye sio press resistant player, kwa maana mchezaji ambaye unaweza kumplace akakaa na mali akatoka kwenye eneo la pressure vizuri, umeelewa? The same applies to Fabrice Ngoma, ana utulivu wa kupiga pasi, lakini sasa hivi speed ya vijana, namna ambavyo intensity ya ligi ilivyo na wachezaji kidogo inamwacha nyuma, umeelewa? Na hawa ndio wachezaji key players ambao wanategemewa katika mfumo wa Fadlu kuanzisha mashambulizi, umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi ninaona kama Yanga akiingia na plan ya kufanya high pressing katika eneo la Simba la build up, Simba ata struggle sana, na hiyo inawezekana ikawa ni nafasi ya kwanza Yanga kutengeneza mabao, kwa sababu once team inapofanya pressing, Kinachofuata ni nini? Umeshakamata mpira sasa. Hapo hapo anafanya turnover.
Turnover.
Yanga na wachezaji wazuri ambao wako vizuri one against one. Kuna Pacome, kuna Chama, kuna Dube, kuna Mzize, umeelewa? Hao wachezaji at any time wanakuadhibu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi ninaamini Yanga yuko katika nafasi nzuri kama akiwa na pressing plan nzuri dhidi ya Simba kwa sababu hawako comfortable kuhimili pressure kwa aina yoyote ile. Lakini Simba pia wana ubora wao, wana ubora wao. Huwezi kudharau uwezo wa Kibu Denis katika kushambulia, huwezi kudharau. Nina imani pia Joshua Mutale ataanza kwa sababu amekuwa ana perform recently kwenye mechi kubwa vizuri, na ni mchezaji ambaye Simba anamtumia kimkakati, mchezaji ambaye anaweza kupunguza wachezaji wawili watatu, kutengeneza nafasi kwa wengine, kutengeneza goal scoring opportunities. Lakini Elie Mpanzu tunajua ubora wake, ni kati ya wachezaji ambao wanaingia kwenye dabi, macho yote tunamtazama yeye, anaenda kufanya nini? Dabi yake ya kwanza ya Kariakoo, je, anaweza kudeliver kama ambavyo tumeona kwenye mechi kubwa anafanya? Umeelewa? So wana strengths ambazo Simba wanaweza kuzitumia kupata mabao. Yanga pia wana kimfumo, wana strengths ambazo wanaweza kutumia kupata mabao kwa upande wao. Lakini eneo lingine la pili ambalo naliona, difference makers, ni wachezaji ambao ninaona wanaweza kuibeba hii dabi ikitokea mifumo inakuwa ndo deciding factor. Unajua dabi hii nimekwambia ni dabi ya kimkakati ambayo Simba na Yanga zinaingia, inawezekana kimbinu wakawa stacked up kwamba Simba amekuja na mbinu, Yanga amekuja na mbinu, sasa mechi itaboa. So lazima tutegemee mchezaji mmoja ama wawili ambaye atafanya maamuzi sahihi individually, kwa maana individual brilliance ya wachezaji.
Yeah.
Mimi binafsi ninaamini wachezaji wawili upande wa Simba na wa Yanga ambao ninawaona kabisa hawa at any time wanaibeba mechi. Kwa upande wa Simba ni Kamara. Kamara anakuwa na big saves hasa kwenye big games, ana utulivu, umeelewa? Mchezaji mwingine ni Elie Mpanzu. Anaweza kubadili mechi katika wakati wowote, yuko vizuri kwenye shooting with both feet, kulia kushoto, anaweza kuchambua wachezaji wawili watatu, akafanya maamuzi, akarahisishia wenzake kina Mukwala, kina Ateba kupata nafasi za kufunga. Upande wa Yanga hatuwezi kudharau experience ya Chama, hatuwezi kudharau experience ya Pacome, umeelewa? Lakini kwangu mimi kwa Yanga ninaona difference maker mkubwa atakuwa ni Pacome kwa sababu ana sifa na attributes ambazo zinafanana na Elie Mpanzu. Lakini pia kwangu pia nafasi ya goalkeeper Diarra ana experience na dabi, anajua nini cha kufanya, ni sehemu ya mashambulizi ya Yanga kutokea chini, yeye ndo ni anakamilisha ile equation ya namna gani Yanga anatoka salama chini, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi ninaiona dabi ambayo itakuwa imemezwa zaidi na mbinu za kiufundi za makocha, lakini wapo wachezaji ambao wao individually wanaweza kuamua.
Okay. Bwana, yeah.
Naomba nikuulize swali. Naomba nikuulize swali, Kampista.
Yeah.
Aziz Ki hayupo na probably yeye ndo amekuwa mwamuzi wa dabi nyingi za hivi karibuni Kariakoo Derby. Natamani kusikia kutoka kwako na uzoefu wako wa miaka mingi sana kwenye kiwanda. Unaiona nafasi ya Chama kuingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja kutokana na kutokuwepo kwa Aziz Ki kwenye mipango ya Young Africans kwenye mchezo dhidi ya Simba?
No, okay.
Hatuanza.
Binafsi kwa unajua huwezi unajua kikosi cha ushindi huwa kibadiliki badiliki ovyo. Yaani timu ya ushindi na hususan kwenye mechi za aina hii, kwa sababu msisahau kwamba Chama hajawahi kuwa mchezaji mkubwa kwenye mechi ya dabi.
Good point.
Yaani historia inamhukumu bado.
Good point.
Nadhani ni mechi iliyopita ambayo alipiga ile free kick ambayo Kijiri alirejesha mpira kwenye eneo ambalo alijifunga by the way, Kamara baada ya kufanya mistake.
Yeah, of course, yeah. Kamara alirudisha.
Lakini Chama hajawahi kuwa na moment nzuri kwenye dabi. Hiyo ni ingawa wanasema historia zipo kwa ajili ya kuvunjwa, lakini bado unaona
Hii performance za mechi hizi mbili hazimpi hiyo nani?
nadhani advantage ambayo bado hazitoshi kwa sababu naamini Simba Yanga kwa mechi nyingi zina advantage, yani kila mchezaji anaweza kushow up kile alicho nacho, kwa sababu asilimia kubwa zenyewe zimekuwa na advantage ya kumiliki kuwa na mpira kwa muda mrefu.
Yeah.
Kwa kama ambavyo kama timu ina uwezo wa kuwa na mpira muda mrefu, ina possess, inapiga pasi, nafasi inapatikana, ni rahisi sana kumuona Chama akiwa na enjoy game, au sio bwana?
Yes.
The same kwa Simba, utamuona mchezaji fulani ana enjoy kwa sababu asilimia kubwa timu nyingi zinazocheza zinakuwa ni timu ya pili au ya tatu, kiasi kwamba wanawafanya hata makocha wetu hao wana enjoy kwa sababu plani zao zina work out.
Very true.
Ndio maana tunasema testing nzuri kwa timu zetu ni kucheza kwenye michuano mikubwa ya vilabu Afrika.
Yeah.
Tunaona Yanga inafanya vizuri hapa nyumbani, wameenda Champions League, kilichotokea tunakifahamu. The same kwa Simba, wameshinda ndio kwenye Confederation, lakini dhidi ya opponent wa aina gani?
Group stages.
Dhidi ya opponent ambayo unaona anawapa test kweli kweli, unaona Simba ilivyo struggle.
Zidi ya Berkane.
Lakini unapocheza yani unaona, sio unanielewa.
Yep.
Kwa hiyo hata kwa mchezaji mmoja mmoja kuonyesha kile alichonacho, pia hawa opponent team nyingi za kibongo za Tanzania zimekuwa zikiwafanya, si dharau kwamba ni bora, lakini kuna nyakati unaona kabisa huyu mchezaji tayari kuna piki yake, yani ameshuka kiwango chake, lakini timu pinzani zimekuwa zikiwapa heshima kubwa kiasi kwamba unaona wanaonyesha kile alichonacho kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kwenye game ya aina hii ambayo ina uzani mkubwa, ina wachezaji bora kila sehemu, bado sioni kama Chama ni mchezaji ambaye anapaswa kuanza kwenye mechi hii, kwa sababu nadhani awe ni mchezaji ambaye anatokea bench, lakini ili uweze kupishana, kwa sababu timu ambazo zitakuwa zinapishana,
Deciding. Yeah.
umenielewa?
Of course, sawa.
Kama inapishana kwa mimi Chama na bado naona ni mchezaji wa bench kwa upande wa Yanga.
Mirudi amekusikia.
Na uko sahihi.
Ni mtazamo wangu.
Na uko sahihi. Uko sahihi kabisa.
Ni mtazamo wangu.
Mirudi amekusikia.
Kwa sababu ukisema uipange
Kwa sababu timu ikishakimbia sana, kwa mfano Simba wamesha chase sana, wamekimbia sana, wamepambana hizo pressing ya Yanga, muda ambao tayari sasa labda kuna uchovu, wachezaji wameshapoteza nishati, Chama ndo anaingiza maarifa yake.
Lakini sio hivyo tu, hata ukipanga squad ya Yanga, I mean first 11 kuelekea dabi, winga utasema 11 Mzize, namba 7 pale utaweka Max Nzengeli, chini pale 6 na 8 atacheza Mudathir na Aucho, namba 10 Pacome, 9 Dube kama akiwa fit ama striker mwingine.
Max.
Sasa hapo itategemea kama Dube atakuwepo, at least unaweza kumfikiria Chama, sababu uta check option ya kumwanzisha Mdube kama central striker na pale chini kidogo ndo acheze. Yani Chama simuoni akiingia straight kwenye starting lineup. Ukiangalia option ambayo anashindana naye ambaye ni Pacome, huwezi ukamtoa Max Nzengeli kwa sababu ana offer vitu vingi zaidi ukimcompare na Chama, unaelewa?
Okay.
So hoja yako uko sahihi kabisa, uko sahihi. Labda aingie kwenye second half kurahisisha mambo mengine mengi.
Ingawa ni masuala ya kiufundi, mwingine
Si wenyewe mafundi.
Kwa maoni yenu ni sahihi.
kocha anaweza kuamua akaja na bwana, mimi Chama nimchezeshe kwenye position ipi, akamtengenezea mazingira, kwa sababu Chama sio mzuri kwenye recovery.
Yeah.
Unamtengenezea mkakati kwamba bwana, nyie kwa tutafanya kazi ya kipunda hapa chini, tupeni mpeni mpira Chama aamue uende wapi.
Na
Mimi niambieni kitu.
Kampista, ngoja. Kampista, ukisema uanze na Chama, tuassume sasa kocha amekuja na false nine plan kwamba Chama ndo asimame pale juu ya roam around katika box, manake unawapa afadhali Simba kutoka salama, kutoka kwenye build up yao, kwa sababu hawezi kuplace, kwa sababu Simba atakuwa na wachezaji extra ambao wanaweza kufanya build up wakiwa free, lakini unapoanza na central striker manake una contain wale center back wao.
Yeah. Hawezi kupress hiyo. Why not Mzize pale juu? Alafu Pacome wide, alafu Chama nyuma ya Mzize.
No, possible, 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 possible.
Inaweza kufunction hivyo. Sema mimi naitazama hivi kabisa kidogo.
Lakini wakati mnaizungumzia Yanga, Simba na wenyewe wanakuja vipi?
Of course tukirejea.